Wako katika jina la Yesu aliye hai. Sante e Mungu kwa uaminifu wako, sante e Bwana kwa mkono wako, sante e Bwana kwa sababu uko pamoja nasi kutusaidia na kutuwezesha tena jioni leo katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mpe makofi yako mazuri. Naomba ukae, naomba ukae. Jioni leo tuna kazi moja kubwa ya kushughulika na kinachotesa maisha yako, kile ambacho ulikuwa ukitaki au kile ambacho kinatesa familia na familia yako haikitaki na wewe mwenyewe hukitaki. Jioni leo tuna kazi ya kushughulika na hicho, kuhakikisha kwamba hakitakuwepo tena. Na nilisema hivi, andika vile vitu ambavyo hukutaka viendelee kwenye familia, hukutaka viendelee kwenye nyumba yako, hukutaka viendelee kwenye maisha yako, hukutaka viendelee kwa ndugu zako, kwa wazazi, katika jambo lolote, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye kila eneo, kwa watoto, kila mahali. Andika hivyo vitu, na baada ya maombi ya jioni leo kutakuwa na total deliverance.
Amen.
Hallelujah. Kutakuwa na kufunguliwa kamili. Hallelujah. Sasa jioni leo tunaanza na ujumbe mdogo ambao tunaupata kwenye Ayubu sura ile 38 mstari wa 10 na 11. Wako watu waliozuiliwa na wamezuiliwa kwenye mamlaka za giza, wakazuiliwa kichawi, wakazuiliwa kiganga, wakazuiliwa na mizimu, wakazuiliwa na maroho yanayotenda kazi kwao. Ni kweli kaokoka, lakini kuna viwango vya maisha hawezi kuvifikia mpaka anakwenda kaburini, kwa sababu tu kuna sheria ya katazo. Sasa tunahitaji leo tuelewe maandiko kadhaa yakatusaidie katika kushughulika na jambo usilolipenda. Ayubu 38 mstari wa 10 na ule mstari wa 11 inasema, nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Na hapa mawimbi yako yenye tai yatazuiliwa. Kuna familia zimekuwa zikipambana na vitu, lakini kila vikifika level fulani lazima hivyo vitu viharibike. Kuna watu wamepambana kubadilisha maisha yao, kila wakifika level fulani lazima hicho kitu kivurugike, lazima kiharibike, hakiendelei zaidi ya pale, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna mpaka umewekwa. Unajua umeokoka kweli na roho yako haitendi dhambi, na ukifa unakwenda mbinguni kabisa, lakini staili ya kufika mbinguni umechoka. Huu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wewe ufurahie maisha hapa duniani na umalize ufike mbinguni ufurahi mbele za Mungu. Sema amina kubwa. Sema amina tena. Kwa hiyo sasa, anayeweka mpaka ni adui. Anasema nilitoa amri, nikaweka makomeo, nikaweka milango, nikasema hivi, utakuja mpaka hapa lakini utavuka. Yaani utapita hapa. Watoto kwenye familia yako waliishia level fulani ya elimu. Kwenye eneo la uchumi wameishia level fulani. Hakuna mtu ambaye amevuka hiyo line, kwa sababu hakutokea mtu mwenye nguvu ya kuweza kucross over that line. Hakuwepo mtu wa kucross over. Lakini wewe ndio the first person to cross over. Unaenda kuwa wa kwanza kuvuka kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Pale waliposhindwa wengine kuvuka, pale walipoishia wao, wewe utakwenda beyond that. Utakwenda zaidi ya pale. Haleluya. Kwa sababu kinachokuwezesha ni uweza, roho ya uweza ambayo asubuhi ulishaipokea. Haleluya. Roho ya uweza iko ndani yako sasa. Hebu sema, roho ya uweza iko ndani yangu.
Roho ya uweza iko ndani yangu.
Kuna mtu, yani kuna familia hata ipigane vipi na mathematics haiwezi.
Lakini hiyo familia sasa ndio Mungu aliichagua watoke huko mainjinia, watoke huko wahasibu kwenye hiyo familia hiyo. Na shetani akiwa amejua kusudi na vipawa vilivyobebwa na hiyo familia, anaweka ukuta na vizuizi, akachora mstari akasema, nyie mnatakiwa kuwa wa mainjinia, mnatakiwa kuwa wahasibu, ni watu ambao wangetakiwa wafanye kazi kwenye mataasisi ya fedha, wawe TRA, wawe wapi, lakini wote wamewekewa mpaka kwenye subject moja inaitwa mathematics. Yaani hata wakazane namna gani, yaani walishafikaga stage mpaka wanajuaga tu, yani akifika level fulani anasema mimi nimeamua kuchukua nani HKL HGK, na bado huko kwenye geography anaenda kukutana na mathematics. Mwingine anasema kwamba mimi nimeona nichukue bookkeeping na commerce. Lakini unamuuliza hivi hesabu kwa nini umeikataa? Kwa sababu maisha bila hesabu haiwezekani. Anakwambia masomo ya sayansi ni magumu, hesabu, chemistry na physics mimi siwezi kabisa. Wamewekewa mpaka. Hii familia hii ndio ilitakiwa itoe madaktari, ndio iliyotakiwa itoe wanasayansi waliobobea, ndio iliyotakiwa itoe ma lecturer watakaoenda kufundisha masomo hayo katika level za juu, lakini wamewekewa mipaka, wamechorewa mstari. Hiyo sheria ikawekewa makomeo na mlango, wakasema mtakuja kweli huko sekondari, mtakuja mpaka hapa form 4, lakini mkifika hapa form 4 hamtapita. Mtakuja kabisa form 1, form 2, form 3, form 4, failure, unaenda nyumbani. Kwa nini? Sheria imewekwa. Na ukichunguza familia, ukiangalia familia, haina mtu wa maana ambaye anaweza katokea mwenye elimu, ambaye ana digrii 2, ana digrii 3, hakuna. Nini? Mpaka sheria iliyowekwa. Sasa mimi na wewe, kazi moja tuliyoko nayo leo ni kufanya termination. Sema amina kubwa. Hebu sema hiyo sheria leo naivunja, naiharibu, naifuta, haitakuwepo. Namsikia mtu anasema kweli kwa mamlaka au ni mtu anafanya mzaha? Unasema haitakuwepo, haitakuwepo. Sema haitakuwepo kwa jina la Yesu. Sema hiyo sheria naiondoa, hiyo sheria naifuta, hiyo sheria naiondoa, hiyo sheria naifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Listen to me. Ile njia ambayo Mungu alikutengenezea uipite ufikie mafanikio yako ni njia yenye vikwazo, ni njia yenye majaribu mengi. Fikiria kwa mfano, mimi nilizaliwa nije nikawe mhubiri, nimekoswa kuuawa zaidi ya majaribio 7 katika tangu utoto wangu, tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu nilinusurika kufa. Nilishakaribia kuungulia ndani, nilishakaribia kumalizwa na wezi mara mbili tofauti. Matukio kadhaa yametokea, shote umeme ilishanikosa kuniua. Yaani hivyo matukio 7, lakini hiyo yote niliyapitia kabla ya kufikia hatima. Maana yake kilichokuwa kinatafutwa ni mimi kuzimishwa kabla ya hatima, ili hatima kubwa niliyobeba nisifikie. Kuna watu wengi wamebeba ndoto, wamebeba vitu vikubwa ambavyo Mungu aliwawekea. Wengine walitakiwa kuwa maprofesa, wengine walitakiwa kuwa malecturers, wengine walitakiwa kuwa mapilot, wengine walitakiwa kuwa watu mbalimbali ambao ni wakubwa wanaowajua katika ulimwengu, lakini shetani aliwachezea trick, akapigana nao kwenye njia ya mafanikio mpaka wakashindwa kupenya. Akasema, nimeagiza amri yangu na ikaiwekea makomeo na milango, kwamba utakuja mpaka hapa, lakini utavuka. Na hapa mawimbi yako yanyetayo, ile neema uliyobeba, ule uwezesho wa kiroho ambao ungetakiwa kufikisha, utaharibiwa, utazuiliwa. Ndio hapo unakuta sasa mtu hata ukitangaza maombi ya kuombea familia au maombi ya kujitoa kwenye vifungo vya giza vinavyozuia maisha ya watu, mtu anakuambia mimi nimeokoka, mimi sina kifungo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Si tulishaokolewa? Ndio uliokolewa, lakini je, unajua una kofia mbili? Kwenye Agano la Kale mmoja alikuwa na kofia moja tu, lakini katika agano hili tuna kofia mbili. Kwenye Agano la Kale Ilikuwa kuhani anajitegemea na mfalme anajitegemea, na hao wengine wote ilibidi wategemee kwa mfalme, wategemee kwa kuhani. Kwa hiyo mtu alipotenda dhambi ilibidi aende na mbuzi wa kafara au kondoo wa kafara ili kuhani akamchukue akamuombee dhambi zake. Agano la Kale lilipopita, Yesu alipokuja akaleta neema, akamfanya kila mtu anayeokoka awe kuhani. Hiyo namba moja, awe kuhani, apaingie patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, sio damu ya kondoo tena, wala sio damu ya mbuzi, bali kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu inayofuta dhambi kabisa. Kwa kila mtu akapewa nafasi ya kuibeba aende nayo patakatifu. Lakini nafasi ya pili tukafanywa kuwa wafalme. Biblia inasema alituosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani, kwenye Ufunuo 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 5 na 6. Kwa hiyo kama alitufanya kuwa ufalme na makuhani, unaweza ukaokoka ukapata ile nafasi ya kikuhani. Yaani ukaokoka, roho yako ikatakasika, ukawa safi kabisa, huna dhambi, ukaishi maisha matakatifu, ukifa utafika mbinguni. Haijalishi ulilala njaa mara ngapi, haijalishi ulienda kudoea mahali pa kulala, ulishindwa kujenga nyumba ukawa ukalala kwa jirani, haijalishi hiyo, lakini utafika mbinguni. Lakini tatizo moja, nafasi ya ukuhani ni ya kiroho zaidi, lakini nafasi ya kifalme ni kumiliki nchi. Biblia inasema kwenye Zaburi 115 mstari ule wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi tumepewa sisi, na tumepewa ili tuirithi na kuimiliki na kuitawala. Sasa kama wewe unasubiri ukarithi ile mbingu mpya na nchi mpya, sisi tunaanzia hapa hapa. Ufalme wa Mungu, Yesu alisema ombeni kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke. Ufalme wako uje hapa duniani. Oh my God. Kwa ufalme wa Mungu kisha kuja, tunaanza kuishi maisha ya kifalme hapa hapa duniani. Kutembelea gari ni haki yako, kuwa na nyumba nzuri ni haki yako, kuishi maisha unayotaka, kukaa kwenye nyumba unayotaka, kulalia kitanda unachotaka, kulala kwenye godoro unalotaka, hata likiwa lina duara, wewe jinsi unavyotaka mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo neema tulishapewa. Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Shetani kuna ukweli hakutaka uujue, yaani hataki kujua kabisa. Yesu alitupa vyote, hataki kujua kitu hicho ili uendelee kuwa mtumwa wake. Kwa hiyo sasa anaposimama hapo, mawimbi ya nyikani yatazuiliwa. Sasa wewe mwenyewe unajikuta kwamba hata kuomba huwezi, kufunga huwezi, kutafuta uso wa Mungu huwezi. Kwa hiyo unabaki powerless, unabaki kuwa mtu usiyekuwa na nguvu kabisa ya kuweza kufikia kile ambacho ungetakiwa ukifikie, kwa sababu hauna nguvu. Na ile andiko linasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake viko salama. Okay, kumbe mtu ambaye hajajifunga silaha zake na hana nguvu, awe akilinda nyumba yake vitu vyake haviko salama. Lakini mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake anapolinda nyumba yake vitu vyake viko salama. Haleluya. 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 Kuna wengine wamewekewa mpaka kwenye ulimwengu wa roho, wasivuke kwenye eneo la elimu, maana njia yao ya kwenda kwenye mafanikio yao ni elimu. Kuna wengine wamezuiliwa mpaka sasa hivi wasipate mtu wa kukaa naye aitwaye mume au aitwaye mke, maana njia ya kwenda kwenye mafanikio yake ni ndoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amezuiliwa asizae, maana njia ya kuleta mafanikio kwa mtu huyu ni uzao wake. Yaani atakuja kutajirika baadaye, watoto wameshasoma, yeye ameteseka nao sana, wakasoma wakamaliza, wakaenda kuwa maprofesa, wakawa mainjinia, wakawa madaktari, wao ndio wanarudi sasa, wanamnunulia gari, wanamjengea nyumba nzuri ya kukaa baadaye sana. Sasa huyo mtu kama huyo ambaye baraka yake ipo kwa njia ya uzao au atafanikiwa kwa njia ya uzao, uzao wake unaanza kupigwa vita, unashambuliwa na shetani, unarushiwa magonjwa, unarushiwa roho za kushindwa kuendelea na elimu, au hapana, tumbo linafungwa kabisa, mtoto asizaliwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio maana inasema hivi kwenye kitabu kile cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3, Waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 3. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Pointi yangu ni huo mstari wa B, kipengele B. Anasema kwa kusudi hili la dhambi kuwepo, kwa kusudi hili la shetani kuwepo, kuzuia familia isipige hatua, mwana wa Mungu alidhihirishwa au Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi mojawapo ya Ibilisi ni kuzuia mema yasije kwako. Hebu sema, adui unayetesa familia,
Adui unayetesa familia, leo nakukemea kwa jina la Yesu, kwa kidole cha
leo nakukemea kwa jina la Yesu, kwa kidole cha Mungu, na kutoa utoke kwenye familia yangu, toke kwenye maisha yangu, uachie maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
toke kwenye familia, toke kwenye maisha, achia maisha jina la Yesu aliye.
Sasa mambo haya yote yanatengenezwaga rohoni na adui, lakini yanatengenezeka na kuwa na nguvu na kuwa imara kwako, kwa sababu wewe mwenyewe ni powerless, hauna nguvu. Lakini ukiwa na nguvu ukaomba, una reverse. Ukiamua leo kufunga na kuomba, unabatilisha mambo haya yasiendelee kuwepo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, nabatilisha kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila agano baya, kila agano baya linalotesa familia leo nalibatilisha, leo nabatilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Unaongea kama mtu mwenye mamlaka leo, kama mtu mwenye mamlaka, kama mtu mwenye mamlaka. Angalia, maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 28 na mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kama pepo lilimuingia mtu kupitia kwenye sikio, huwezi kulitoa lipitie mguuni. Kanuni ambayo, njia ambayo pepo lilitumia kuingia litatokea hapo hapo lilipoingia. Narudia kusema hivi, mwiba ukikuchoma kwenye mkono huwezi kuja kukutolea kwenye sikio. Yaani mwiba umekuchoma kwenye kidole ukavunjikia ndani. Ukikuta mtu huyo anatafuta kwenye goti na sindano, anautafuta ule mwiba uliomchoma kwenye kidole cha mkono, huyu mtu kuna maarifa amepungukiwa. Haleluya! Kwamba pale mahali mwiba ulipopita, wakati wa kuutoa utatokea pale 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 pale. Kwa hiyo ni kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri. Kama shetani aliingia kwenye familia au alifikia familia kwa njia ya uchawi, anatakiwa atokee hapo hapo. Kama aliingia kwa njia ya uganga, inabidi atokee hapo hapo. Aliingia kwa staili ya ugonjwa, inabidi atokee hapo hapo. Hebu sema, kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Hebu sema, leo navunja kazi za shetani kwenye familia yangu na kwenye maisha yangu, hazitasimama tena kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize. Unajua nini kinatokea wakati tunapoomba mapepo yanaanza kusumbua? Ni uweza unatoka kwenye maombi. Wakati tunapoomba unatokea uweza, yani uweza wa Mungu unatoka ndani. Unapotoka ndani unaanza kushambulia kazi za giza, maana giza haliwezi kushikamana na nuru. Tunapoomba ni kama unayaweka mashetani kwenye, ni kama vile umeyaweka kwenye mafuta yaliyochemka, au ni sawasawa kama unayapiga shoti. Sasa mahali popote alipokaa huko, wakati tumekaa hapo huwezi kujua kama kuna pepo. Sasa wakati tunapoanza kupiga maombi ndio yanaanza kufurukuta. Haleluya! Kwa sababu kuna uwezo wa Mungu unatoka kupitia maombi kuharibu falme za giza. Ndio maana nataka leo useme kwamba kile usichokitaka kwenye familia umekiharibu, na kupitia neno hilo uwezo utatoka ndani yako na kwenda kukiharibu. Unanielewa vizuri kweli? Sema amen. Sema napokea uweza, napokea uweza wa kuyafanya yote katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Kitu gani hutaki kule nyumbani? Listen, hata mimi kuna kitu nimekigundua sijakishughulikia kule nyumbani kwetu. Kuna spirit moja inatesa watu, roho ya ukichaa.
Na nimegundua imeshakuwa wengi na inatembea sasa hivi. Ilimnasa babangu mdogo. Kwa babangu mdogo hatujui ikitoka pale sasa inahamia wapi. Ila nafikiri itaangalia familia ambayo ina moto. Bwana asifiwe sana. Ihamie pale. Sasa leo nataka kuingoa. Ni mwisho hapo ilipoishia, haitaendelea. Kwa nini? Biblia inasema kwenye Mathayo 18:18. 18:18 Mathayo. Tumeshaona kwenye Isaya ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Mathayo 18:18 inasema hivi: Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Haleluya. Ukifunga lolote wewe leo kwa jina la Yesu, pale kwenye familia yako linakuwa limefungwa mpaka mbinguni. Na ukilifungulia jambo lolote leo kwa jina la Yesu, kwa kuwa uwezo uko juu yako, na leo umeshiriki meza ya Bwana na uwezo wa Mungu uko juu yako, utakapotamka jambo lolote leo, huwa na uhakika litafanya mara tano kuliko ulivyofanya juzi. Haleluya. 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 Sasa kuna watu kwenye familia, watoto wote wa kike wamezalia nyumbani wote. Na ukichunguza kwa mama kulikuwa hivyo hivyo, kwa baba kulikuwa hivyo hivyo. Hata mama kuolewa ilikuwa ni nasibu, ni bahati. Kuna watu wako hapa wametoka kwenye familia ambazo baba ana wanawake wanne. Kwa hiyo wao ndio familia iliyotelekezwa, inapitia majaribu zaidi, kwa sababu baba, upendo hauwezi kugawanyika. Haleluya, haleluya. Sasa ile roho inasafiri kwenye vizazi. Kuna mtu yuko hapa alichukiwa na wazazi wake, yaani alizaliwa kwa bahati. Baba yake alishasema simtaki, na alikuwa kidogo atolewe. Mama alipambana ikashindikana, kaja kuzaliwa mtoto wa namna hiyo. Shetani alikuwa anapambana naye tangu tumboni. Kwa hiyo kwa kuwa mama yake au baba yake ndio waliruhusu, walifungua mlango wa mauti, mauti inapigana naye mpaka leo, mpaka kesho. Anakoswa na ajali, anakoswa na, yani mambo mengi hayaendi vizuri kwenye maisha yake, kwa sababu kuna mlango wa shetani ulifunguliwa tangu akiwa tumboni wa kutaka kumuua. Kwa mtoto huyo anakuwaga na kisirani cha kukataliwa, kwa sababu baba yake mwenyewe alimkataa, kwa sababu mama yake mwenyewe alimkataa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mtoto kila mahali anapokuwa anaandamwa na hiyo roho. Akija kwenye mahusiano anaendaenda anamwambia sitaki tena, sitaki tena. Akienda huku akifanya fanya kazi mahali wanamwambia hatutaki tena uendelee. Hatutaki tena uendelee, acha kazi. Yaani ana roho ya kukataliwa. Kila mahali anapokwenda anakataliwa. Na roho hiyo anatembea nayo siku nyingi, lakini ameokoka. You understand? Unanielewa?
Amen.
Sasa hii anahitaji kufunguliwa, na sio siku nyingine, ni leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu atoke hapa na kibali chake jioni ya leo. Kila mtu atoke na heshima yake jioni ya leo. Kila mtu atoke na upendo mpya leo kwa jina la Yesu. Yule asiyekupenda atakupenda tu kwa jina la Yesu aliye hai. Anayekukataa atakuwa na jeuri tena kukukataa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Natamani binti yangu mmoja hapa alipata matatizo sana kwenye ofisi. Ilikuwa imefika mahali ikaleta shida sana. Anaitwa Linda, binti yetu. Akawa amepata shida sana. Lakini tukapambana, tukamuombea. Leo kibali kilichopo mpaka anajiuliza. Yaani mpaka kwenye magari alishashuhudia hapa, nafikiri mnaelewa. Yaani kibali kimekuwa ni kikubwa kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kuna familia nyingine wametoka katika mazingira ambayo kudhulumiwa dhulumiwa ardhi, kudhulumiwa dhulumiwa mali ni kitu cha kawaida kinaendelea kwenye familia. Ukisimama wewe ukasema nimefunga, itafungwa kuanzia leo. Itafungwa kuanzia lini? Kuanzia lini? Maana lolote mtakalofunga duniani litafungwa na wapi? Sasa ni wewe tunakungoja. Mbingu inakungoja wewe. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yes. Tusome kitabu cha Ezra. Ezra ile sura ya 4 na mstari Ezra sura ya Ezra sura ile ya 10 na mstari wa 4. Inasema, inuka maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nao, uwe na moyo mkuu ukaitende. Inuka sasa. Inuka maana shughuli hii inakuhusu wewe. Shughuli gani? Ya kukomesha mateso yanayoendelea kwenye familia. Ya kukomesha. Yaani mtu yeyote aliyezaliwa kwenye familia, ikatokea watu wenye mamlaka kuliko yeye wakawa wamemchukia kwenye familia, ile roho inatembeaga na huyo mtu, hizo roho zinamfuatiliaga huyo mtu miaka nenda rudi. Kwa hiyo inakuwa ni kifungo kinachotesa mtu miaka mingi asipopata mtu wa kumfungua. Haleluya. Haleluya. Hebu sema nakataa kuwa mtumwa kuanzia sasa. Hebu sema nakataa kuwa mtumwa kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mtumwa kwa jina la Yesu. Maana Yesu alinifungua, Yesu alininunua, Yesu alinikomboa. Mimi si mtumwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Kila adui anayenitawala kwa laana, kwa roho yoyote, kwa jina la Yesu, toka nje. Unanielewa? Sema toka achia maisha yangu.
Toka achia maisha yangu.
Toka achia maisha yangu.
Toka achia maisha.
Sasa adui akasema kweli utakuja mpaka hapa, lakini kupita upite. Kwa hiyo kuna mambo yanaanza kwa watu, yakishafika level fulani hayaendelei tena. Yakishafika level fulani hayaendelei tena. Yakishafika level fulani hayaendelei tena. Kuna watoto wangu na waombeaga, wengine ni wafanya biashara, kila wakipata tena wanaenda vizuri, wanaanza kama kazi inaenda, lakini ikifika mahali ambapo wao wanatakiwa wapate pesa, ule mpango wa hiyo kazi unaharibika. Na nimesha study sana. Sasa hivi ndio unagundua kwamba wamewekewa mstari kwamba utakuja mpaka hapa, lakini hautafanyaje? Hautapita. Mtu anakuambia mimi nimechumbiwa mara 16 pastor, kwa hiyo sitaki tena, sasa hivi nimeamua tena na najuta kwa nini nitachukua sister. No, sio swala la kujuta. Kuna adui yuko hapo pembeni anatakiwa kupigwa tu teke moja. Toka! Akishatoka hapo unapita unaondoka. Haleluya. Haleluya. Na mpige leo alafu uone wewe mwingine akija kama ataleta mzaa mzaa kama wale wengine. Hakuna kuleta mzaa, maana hicho kitakuwa ni chanda cha Bwana. Sema amina. Hebu sema adui aliyesimama kunipinga na kunizuia na kuamuru toka, toka, si maisha yako kwa jina la Yesu. Roho chafu yoyote inayotesa mtu ndani ya familia, leo nakufukuza, leo nakukamata, leo nakufunga kwa jina la Yesu aliye hai. Simeandikwa ukifunga itafungwa, eh? Simeandikwa ukifunga inafungwa, eh? Sasa kama ni roho gani inamtesa nani mume wako au mke wako, au ni roho gani inatesa watoto wako, au ni roho gani inatesa familia zaidi? Nini kinatesa hasa? Ni umaskini au ni nini? Ni kitu gani kinatesa familia? Ikamate hiyo roho leo ifunge na utangaze umeifunga. Sio ile tunaombaga unaanza baba nafunga. Nafunga. Sio hivyo, haitaka ifungwe. Yaani unakuta mtu unashindwa kumuelewa, unatamani umchote mtama, lakini sasa ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ana nafunga. Nafunga. Na sasa tuelewi nini unafanya? Unafunga, unafungwa wewe. Haleluya. Tunataka shujaa. Na kamata hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitasimama tena, naitupa katika shimo kuanzia leo. Unapotamka kinakwenda hivyo hivyo. Malaika wako pamoja na wewe hapo hapo kukusaidia. Ukisema tu umefunga na yenyewe inakamatwa, inakimbizwa, inaenda kutupwa kwenye shimo kama ulivyosema. Sasa wewe unakaa hapa, watu wanaomba, uko hapo kwenye kiti unanichungulia kama nakuona. Hey, my friend. We mean business, tunamaanisha. Wewe unahitaji ujaje hapa kunichungulia uone kama nakuona. Tuko kazini hapa. Haleluya. Yule ni Msukuma, yule ni Mnyaturu, Yule ni nani Mbondei, yule sijui ni nani, ni Mkuria, yule sijui ni Mchaga, yule ni Mnyakyusa. Kila mtu anapambana na ngome ya kwao. Hapo kuna kukusaidia. Usiseme hapa nilipokaa wanaomba sana watatu, mimi ngoja nipumzike. We, kila mtu anabeba msalaba wake hapa. Yaani hapo kila mtu anashughulika na vibwengo vya kwao. Haleluya. Kule kunaitwaje bwana Ayubu? Dodoma. Kabila linaitwaje? Sasa vibwengo vya Kikaguru haviwezi kuja kuwa vibwengo vya Kimachame. Bwana asifiwe sana. Haviwezi kuwa vibwengo vya Kimaasai. Haviwezi kuwa vibwengo vya Kimeru. Kwa kila mtu anakamata vibwengo vya kwao akuvifunga, na tena saa nyingine visemeshi kinyumbani kabisa. Nimewakamata leo leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyie mliyetesa familia miaka nenda rudi, unaviambia kikwenu, leo nimewakamata na kufunga kwa jina la Yesu Kristo, hamtainuka tena kwa jina la Yesu. Na watesha katika ulimwengu wa roho, na wafunga na watupa kwenye shimo. Nielewa vizuri kweli? Roho za ukichaa zinatembea, ni mapepo yale. Zinaa ni mapepo, magonjwa ni mapepo. Kamata vibwengo, funga. Ukishafunga ukatupa, hutaona tena. Haleluya. Ni kanuni juu ya nini? Amri juu ya nini? Kwa hiyo amri ya shetani ilisema utapaka hapa lakini hutapita. Alafu mimi mteule wa Mungu nakuja nasema siishi hapa, na iondoe hiyo amri yako, ninapita kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Bahari haikuweza kuzuia wana wa Israeli kwa sababu ya uwezo wa Mungu uliokuwa juu yao. Walipofika wakaikuta bahari. Bahari bila shaka iliwaangalia ikajua leo najipatia kitoweo. Lakini Musa aliponyanyua fimbo, bahari iligawanyika, ilikimbia mbele ya Israeli. Israeli wakapita katikati ya bahari kama nchi kavu, maana uwezo wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Haleluya. Mimi nataka nikwambie ule umaskini unaotesa familia utagawanya leo na watu watapita kwenda kwenye utajiri wao. Yale magonjwa utagawanya leo na watu watapita kwenda kwenye afya zao. Yule uchawi utagawanya leo na watu watapita kuendea mafanikio yao, kuendea kwenye ndoa zao, kuendea kwenye baraka zao kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Roho wa Bwana yuko juu yangu jioni leo kwa ajili ya kazi hii. Roho wa Bwana yuko juu yangu na yuko juu yako jioni leo kwa ajili ya hii kazi jioni leo imalizike. Haleluya. Yatosha yale mateso mliopitia kwenye familia. Enough is enough, wenzetu wanasemaga. Haleluya. Leo ni kukamata na kufunga. Kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri. Kama alifunga, kanuni ni kufanyaje? Kufungua. Kama alifungulia roho chafu, kanuni ni kufanyaje? Kufunga. Simple like that. Mkifunga lolote, Yesu amedhihirisha, mkifunga limefungwa, mkifungua limefunguliwa. Unangoja nini my friend? Hallelujah. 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 Hebu sema nashinda kwa jina la Yesu. Hebu sema nashinda kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu nashinda. Hebu sema kwa jina la Yesu nashinda. Juu ya familia yangu nitaitoa kwenye umateka, nitaitoa kwenye mateso kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa Mungu ukiwa juu yako, kila unachokitangaza kinatokea, kila unachokisema kinakuwa, kwa sababu Roho wa Bwana amekupaka mafuta kwa ajili ya familia. Haleluya. Amen. Sasa umeshaandika wale majamaa usiowataka kwenye familia, umeshaandika au bado tu unashangaa shangaa hapo? Wakati tunapoanza kuomba sijui hujaandikaga. Wewe hujui matatizo nyumbani kwako. Unasubiri nani aje kukusaidia? Yaani unasubiri mimi pasta wako nije nikajue kule kwa Wandende ule kuna shida gani? Nitoke hapo niangalie kwa Wasukuma kuna shida gani? Niangalie kwa Wanyaturu kuna shida gani? Itachukua muda mrefu sana. Haleluya. Kila mtu tunapambana hapa. Inuka, maana kazi inakuhusu wewe, na sisi sote tuko pamoja nao kukusaidia mpaka kieleweke. Haleluya. Mpaka kieleweke hapo kwenye familia. Walifunga familia isijenge, isiwe na nyumba nzuri, wasiwe na mafanikio, watoto hawezi kusoma, wamefunga. Leo kazi yetu ni kufungua kwa jina la Yesu. Tunatuma malaika. Yaani ukiwa hapa Sema, natuma malaika kwa jina la Yesu aliye hai. Natuma malaika, natuma malaika kwa jina la Yesu, mpaka pale Meru kwenye milima, mpaka pale King'ori, mpaka pale Kilimanjaro. Natuma malaika, yule malaika kufungua vifungo, yule malaika kufungua vifungo, namtuma kwa jina la Yesu. Anaitwa nani huyo malaika?
Orion.
Mpo. Anaitwa malaika Orion. Huyo ndo akifunga hakifunguki, akifunguka akifungua. Naona watu wananitazama kwa namna wanataka kusema liko andiko kweli pastor. Hebu ngoja nikuonyeshe. Orion akifunga hapafunguki. Na akifungua hakuna anayeweza kufungua. Hakuna anayeweza kufunga, sorry. Hebu sema malaika Orion ndiye mwenye kufunga. Haleluya. Hebu angalia kwenye kitabu kile cha Ayubu. Kitabu kile cha Ayubu 38 mstari wa 31. Ayubu 38:31. Unataka kutuma nini? Magonjwa yanatesa familia? Magonjwa yanatesa familia. Yuko kiboko akiyafunga hanyanyuki tena. Haleluya. Ni umaskini. Yuko kiboko akikamata yoro akifunga hainyanyuki tena. Ayubu, kitabu kile cha Ayubu 38:31 inasema, je, waweza kuufunga mnyororo wa Kilimia au kuvilegeza vifungo vya Orion? Sasa ukijaribu kutafuta hata kigugo hapo Orion ni nani, utaona inakuletea ni Archangel, malaika mkuu, kama alivyo malaika Gabriel. Malaika Gabriel ni malaika mkuu wa taarifa, lakini wako malaika wengine wadogo wadogo wengi chini yake. Na huyu Orion ni malaika wa kufunga vifungo, na wako wengi chini yake, wengi sana. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Akoja mimi nikwambie sasa, tulie hivi. Kwa jina la Yesu Kristo, leo mimi William, mtumishi wa Bwana niliyezaliwa katika ukoo wa kina Mtui, ninaamrisha kuanzia leo ile roho ya kichaa inayotembea kwenye ukoo ikitesa familia, ikitesa vizazi, leo naamrisha ifungwe. Nimeifunga kwa jina la Yesu. Natuma malaika Orion kukamata roho ya ukichaa na kuifunga na kuitiisha. Leo umefungwa ewe roho ya ukichaa na kutupa kwenye shimo kwa jina la Yesu, hautainuka tena. Amen. Imekuwa ijawa. Imekuwa ijawa. Sasa kwangu mimi kuna hiyo roho hiyo. Kwako kuna roho gani? Ni roho gani iko kule kwenu? Sikia, Biblia inasema Mungu hakuwaachilia wale malaika walioasi, bali aliwafungia kwenye shimo. Aliwafungia wapi? Alafu siku ile Yesu amekuja anatoa lile pepo lililokuwa limempagaa yule mtu ambaye alikuwa ameshikwa na roho ya kichaa, hakai nyumbani, anajikatakata na mawe na kama kaburini. Mtu huyu, ile jeshi lilimuomba likamwambia, tafadhali usituamrishe kwenda shimoni, usituamrishe kwenda shimoni, maana wanajua shimoni wakienda watoki tena. Kwa hiyo wakasema, tunakuomba uturuhusu tuwaingie wale nguruwe. Yesu akaangalia akasema, nguruwe 2000 na huyu mwanangu ni kipi cha thamani? Akamwambia, nendeni. Walipoenda kuwaingia nguruwe, nguruwe walipagawa wote. Wote walipagawa wakaingia mtoni. Bwana asifiwe sana. Hebu sema, mapepo yanayotesa familia yanayoitwa uvimbe, leo naamuru kwa jina la Yesu yatoke kwenye matumbo ya watu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nimewaamrisha kwa jina la Yesu aliye hai watoke kwenye hizo tumbo. Kile kifungo kilichofungwa kwenye tumbo za watu kikaitwa uvimbe, na tuma malaika Orion kufungua kuanzia leo kwa jina la Yesu. Funguka familia, funguka familia, funguka familia kwa jina la Yesu. Leo umekuwa huru. Amen. Unaamini? Eti watu wafike chuo kikuu. Kwa nini? Nani alifunga?
Akasema eti nimeweka amri zangu na makomeo. Kweli utakuja mpaka hapa lakini hutapita. Hebu sema kwa jina la Yesu. Amri yoyote ya kishetani, ya kichawi, ya kiganga, ya mizimu, ya mapepo iliyowekwa kwenye maisha yangu kuzuia mwendo, kuzuia baraka, kuzuia fedha, kuzuia utajiri, kuzuia elimu, leo kwa jina la Yesu natangaza kuiondoa. Nimeivunja sheria hiyo, nimeiondoa, nimeibatilisha. Kuanzia leo mimi na familia yangu tutavuka, tutaendea baraka zetu, tutaendea mafanikio yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah. You don't understand. Kabla hujaanza kupigana, amiri hatumwagi. Hivi unamjua amiri? Amiri wa majeshi ya Bwana. Amiri jeshi ni mtu kazi yake kukagua majeshi. Ndio maana ukiona rais wakati mahali popote alipokwenda, kwa sababu ni amiri jeshi, akifika tu mahali unaona majeshi yote yanafanya namna, yanapita anakagua na silaha zao, sio wameweka na vichwa vyao. Haleluya. Amiri anapita anakagua majeshi. Haleluya. Sasa siku moja zilikuwa zinapigwa mahali. Hebu ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe mahala fulani, ili wakati unapoanza kuomba usikie ule moto wa Roho Mtakatifu ukitaka kuteketeza kila kitu. Haleluya. Amiri, sema amiri wa majeshi ya Bwana. Sikia, sema amiri wa majeshi ya Bwana. Haya, Yoshua sura ya 5. Sura ya 5 kuanzia mstari wa 13 hadi 14. Inasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuona na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Mtu mume, yani mtu mwanaume, watu wako vitani wanapambana, akamwona mtu amesimama mbele yake, amemkabili na upanga wazi, lakini anamjua huyu sio Mwisraeli, na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Yoshua anamuuliza, wewe ulioko hapa, wewe mwanaume uliyebeba upanga wazi, uko upande wetu au uko upande wa maadui? Mstari wa 14, pambano linaendelea, watu wanapigana vita. Yule mwanaume akajibu hivi, akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Nimekuja sasa kwa sababu mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Nimekuja kukagua jeshi, kuangalia mapambano yanavyoendelea. Huyo ni malaika. Haleluya! Haleluya! Yaani wajamaa wako vitani, zinapigwa kwenye mapambano, kumbe amiri wa majeshi ya Bwana ameshuka, ametua kuja kuangalia vita inavyoendelea na kuyatia nguvu majeshi ya Bwana ili aweze kushinda vita. Huyu mwanaume Yoshua ndiye aliyesimamisha jua na mwezi. Ndio maana tunaona mwezi wa pili leo unaishia siku 28 kwa sababu ya dosari aliyoweka Yoshua. Sema amen. Haleluya. Wewe unakufa hujaacha historia yote. Angamiza hata vigongo vyote vya familia yenu ili ukavae taji kwa Yesu kule mbinguni. Sema amina. Usiondoke bila kuacha historia. Hakikisha uchawi umeteketea. Sema amina kubwa. Anasema mimi ni amiri wa majeshi ya Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Yaani aliposikia ni mkaguzi wa majeshi, yeye akapiga, akaona saluti haitoshi, akaanguka kiusouso mpaka chini, akasujudu. Anamwambia yule mkuu wa majeshi yote, ananiambia mimi mtumishi wake ninayeamuru ili jeshi hapa nifanye nini? Haleluya! Angusha mizimu kwa jina la Yesu ali hai. Bwana ananiambia nifanye nini? Angusha mizimu kwa jina la Yesu ali hai. Teketeza mikoba ya kichawi, teketeza uganga kwa jina la Yesu. Na mimi Bwana niko pamoja nawe ili nikuokoe. Amen, amen. Anasema Bwana aniambia nifanye nini mimi mtumishi wake? Sasa hiyo yuko chini. Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, Kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Vua viatu. Viatu ni dhambi. Haleluya. Viatu ni nini? Ndio maana asubuhi tulianza na utakaso. Tulianza na neno utakaso, tukashiriki meza ya Bwana. Ili jioni ya leo utakavyopiga usikutwe na viatu. Sema amina kubwa. Amerika tokea anasema nifanyeje sasa? Anasema mimi ni mkaguzi wa majeshi ya Bwana, na amebeba upanga wazi. Yaani naye ni wa kivita. Yuko na mtu akikaa vibaya pale anamalizia mwenyewe. Haleluya. Yule malaika wako anayetumwa kwa ajili ya kupambana hilo pambano pale kwenye familia atakuja na silaha ya kukusaidia wewe, na ukishindwa yeye mwenyewe atamalizia. Amen, amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kichawi inayotumika na adui kuleta uharibifu kwenye maisha yangu, kuleta uharibifu kwenye familia, leo naipindua, leo naipindua kwa jina la Yesu. Leo naipindua, leo naipindua kwa jina la Yesu. Leo naipindua, leo naipindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo napindua ina madhabahu, leo naipindua ina madhabahu ya giza, ina madhabahu ya giza kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Usiniambie mimi nimeokoka jana. Usiniambie mimi pastor, unajua jana tu nilimkosea Mungu, sasa leo nahisi kama sina nguvu. Sikiliza, malaika wa Bwana alimtokea Yoshua, alimtokea Gideon. Alipomtokea katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14, alimwambia hivi, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Gideon anaambiwa ndio, una nguvu kidogo sana, unajiona we ni duni, unajiona kama uwezi, lakini nenda na uwezo wako huu huu kidogo ulionao, alafu utawaokoa familia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Utawaokoa nani?
Familia.
Utaokoa nani? Utaokoa nani? Je, si mimi Bwana ninayekutuma, asema Bwana wa majeshi, kwamba nenda kaiokoe familia yako, iache kuteswa na laana, iache kuteswa na uchawi, iache kuteswa na madeni, iache kuteswa na magonjwa. Bwana nakuamini na uwezo wako kidogo wa kuomba ulionao. Haujui kuomba hata muda mrefu, unajuaga tu kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda na uwezo huo huo, Bwana yuko pamoja nawe ili akusaidie kunyoosha, ili akusaidie kuweka mambo sawa. Haleluya! Yatosha, yatosha. Maombi haya ya siku 14 tunasema yatosha yale mateso tuliyopitia. Familia imeteseka sana, na mimi nimezaliwa kwa ajili yake, na wewe umezaliwa kwa ajili ya familia. Haleluya! Unapoanzaga kuwasha moto wa maombi, maadui zako wanatamani wakuzime kama mtu anavyozima mshumaa, lakini hawawezi. Kwa hiyo wakishaona moto umekolea, wanakimbia wakajifiche kwanza, alafu baadaye wakija wanaanza kukudhibiti. Usikubali kudhibitiwa, pambana mpaka ushinde. Pambana mpaka ufanye nini? Mpaka nishinde kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, sitashindwa na adui, bali mimi nitawashinda kwa uwezo wa Mungu aliye hai ulio ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Mimi ni mshindi katika mambo yote kwa jina la Yesu aliye hai. Nashinda na zaidi ya kushinda, nashinda na zaidi ya kushinda. Sasa ukitaka kukomesha vizuri haya mambo, lazima uguse, lazima uguse kila hengo unayojua, kila hengo unayoifanyaje, unayojua. Kule nyumbani kuna watu hawajapata watoto mpaka sasa. Kwa nini hawajapata watoto? Kuna madhabahu ya giza inawazuia, na mwenye uwezo wa kuivunja hiyo madhabahu ni wewe. Ni nani? Sema ni mimi hapa. Mwenye uwezo wa kukomesha roho za ulevi, roho za masengenyo, roho za ushirikina, roho za magonjwa ni nani? Sema ni mimi hapa. Elia anamwambia Ahabu, anamwambia hivi, nisikilize mfalme. Mmezoea sana kutenda dhambi. Nisikilize. Mvua, hakutakuwa na mvua kipindi hichi, wala umande hautashuka mpaka nitakaposema.
Yaani kama umtokee rais pale Ikulu, mwambie nisikilize rais, hii nchi imezoea kutenda dhambi sana. Sasa mimi nazungumza kama mtumishi wa Bwana, haitanyesha mvua mpaka nitakaposema. Naelewa kweli? Yaani Elia alikuwa na mamlaka juu ya mamlaka, na wewe una mamlaka juu ya mamlaka. Haleluya. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani. Ni Luka 10:19. Haleluya. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani. Yaani kila nguvu, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, umepewa amri juu yake. Kwa hiyo familia inateseka kama inavyoteseka kwa sababu ni wewe tu hujaamua kuingia kwenye utekelezaji. Ila mbingu ilishakuwasaini. Mbingu ilishakupa jukumu wewe kukomboa familia. Haleluya. Haleluya. Daudi alipigana na Mfilisti kukomboa Israeli. Kwa hiyo alipakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya hicho kizazi. Wewe hilo jaribu lako liloko nalo linakutesa, lakini kuna watu ukiwaangalia kwenye familia unawaonea huruma mara 10 kwa sababu mambo yao ni mazito. Lakini wewe una bahati, unaombaomba hata kujitetea kidogo, wale wengine hata kuomba hawawezi. Ni wewe kwa jina la Yesu muombe. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila utawala wa giza. Rudia tena, kila utawala wa giza unaotesa familia, leo ninatangaza ni mwisho wa utawala, ni mwisho wa ufalme, ni mwisho wa utawala, ni mwisho wa ufalme kwa jina la Yesu ali hai. Tawala za giza za magonjwa leo zinaanguka kwa jina la Yesu. Tawala za magonjwa, tawala za magonjwa kutoka kwa wachawi leo zinaanguka kwa jina la Yesu. Tawala za laana kutoka kwa wachawi leo zinaanguka kwa jina la Yesu ali hai. Sema naangusha, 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 naangusha.
Naangusha, naangusha, naangusha,
Ndio naangusha. Hebu sema naangusha, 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 naangusha.
naangusha, naangusha,
Kwa jina la Yesu ali hai. Yale maroho yanayotesa familia leo naangusha kwa jina la Yesu ali hai. Leo naangusha, leo naangusha, leo naangusha kwa jina la Yesu ali hai. Leo ninaangusha kwa jina la Yesu kila ngome ya adui kwa jina la Yesu. Oh, kwa jina la Yesu ali hai. Ninakamata zile ngome, ninazikamata zile ngome za adui, zile ngome za adui ninazikamata, ninazitikisa, ninaziangusha kwa jina la Yesu. Ngome inayoitwa maskini, ngome inayoitwa uchawi, ngome inayoitwa laana, leo ninakamata kwa uwezo wa Bwana. Leo ninakamata katika ulimwengu wa roho, ninakamata kwa msaada wa Bwana, ninaangusha kama ilivyoandikwa, kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Leo natenda makuu kwa jina la Yesu. Ninabomoa, ninabomoa.
Nabomoa kwa mamlaka ya damu ya Kristo Bwana Mwokozi wetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi.
Kumbe hutaki mchezo. Kumbe hutaki mchezo. Hebu sema kwa jina la Yesu, lazima zianguke. Sasa you need to learn how to pray, kwa sababu kanisa la leo ugonjwa wake mkubwa, wanaomba vitu visivyokuwepo. Tunapaswa kudili na matatizo yanayotesa familia kwa kiwango cha kumdhihirisha Mungu kwenye familia. Amen. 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 Uko tayari kumdhihirisha Mungu kwenye familia yako? Uko tayari kumdhihirisha Mungu kwenye familia yako? Basi kwenye kitabu cha Ufunuo imeandikwa, kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya ngapi? Ya 12 mstari wa 11. Hiyo stika tuliiweka wakati corona ilivuma. Tukaweka, tukawapa kila mtu hiyo stika. Roho Mtakatifu alitupa ufunuo, wakabandike kwenye milango yao kwamba hakuna mtu yeyote wa hii madhabahu atakufa na corona, na ndivyo ilivyokuwa mpaka leo, mpaka kesho. Haleluya. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Hebu sema tunashinda kila roho inayotesa familia kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Zile madhabahu za giza nazishinda kwa damu ya mwana kondoo, nazishinda kwa damu ya Yesu, ninaziangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hata mama sasa anaombaga jamani. Jipigie makofi kwanza mwenyewe hapo ulipo.
Jipigie makofi wewe, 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 jipigie makofi. Unaomba sana wewe. Haleluya. Unaomba. Usiseme kwamba mimi sijui kuomba. Usiseme mimi sijui kuomba. Hata Favor pale alipo naye anaomba. Yuko hapa tangu asubuhi, yuko na sisi hapa. Lazima kieleweke. Lazima kifanyeje? Yaani kitaeleweka kwenye familia. Zile madhabahu zitaanguka. Okay, tumalizie na andiko moja alafu tuingie kwenye prayer. Leo tunatakiwa moto unatakiwa kuwaka hapa, sio dunia hii. Hebu angalia kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12. 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. 12 Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Bwana linasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako kuimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto. Sana na sanamu zao za kuchonga za miungu yao zikateni na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Haleluya. Sasa kinachotoa uhalali pia kwenye familia zile roho kuendelea kuexist. Watu wameokoka lakini washindi hizo roho ni kwa sababu kuna watenda dhambi wengine wanaoendelea. Alafu pale kwenye familia sasa kuna madhabahu zipo, na unajua kule nyumbani kuna watu bado wanatambika, kuna watu wanaenda kwa waganga wanapewa irizi, wanakuja kukimbia nyumbani, wanaambiwa waende wakachinje kuku pembeni ya mafiga yale ya kupikia, pembeni ya mlango, pembeni ya njia kuu ya kuingia nyumbani, wachinje jogoo. Sasa unapochinja jogoo pale unaweka uhai kwenye ardhi ambao ni uhai damu, na ile damu ndio inampa uhalali shetani kukaa hapo milele, maana huwezi kuichota tena ile damu uitoe hapo. Ili uweze kuitoa ni kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya nini? Damu zote zinazonena kwenye ardhi zinahitaji zinyamazishwe na damu. Damu gani? Damu ya Yesu. Haleluya. Hebu sema kila mahali kwa jina la Yesu. Walipotoa kafara za kiganga, kafara za kichawi, wakanyunyiza damu, na mimi leo naenda na damu ya Yesu, nanyunyiza juu ya ardhi hiyo, nanyunyiza damu ya Yesu, nabatilisha maagano, nabatilisha maneno yote, maneno ya laana, maneno ya magonjwa, maneno ya matatizo, nayabatilisha, nayabatilisha kwa jina la Yesu, nabatilisha, nabatilisha maneno mabaya yaliyotamkwa kutesa familia, leo nabatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nabatilisha, nabatilisha, nabatilisha kwa jina la Yesu. Usipobatilisha haliondoki. Biblia inasema hivi kwenye Isaya 7:7. Nani ananiambia imeandikwaje? Isaya 7:7. Isaya 7:7. Hakuna mtu anajua kwa kichwa. Imeandikwa hivi: Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Hebu sema, Bwana Mungu asema, maneno waliyotamka wachawi hayatasimama wala hayatakuwa. Bwana Mungu asema, maneno waliyosema waganga hayatasimama wala hayatakuwa. Bwana Mungu asema hivi, maneno walioyasema mizimu na wazee wa jadi hayatasimama wala hayatakuwa. Maneno waliyotamka watu wabaya juu ya maisha yangu hayatasimama wala hayatakuwa. Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Hebu sema yale maneno yaliyotamkwa nikiwa tumboni kwa mama yangu, maneno ya uharibifu juu ya nafsi yangu hayatasimama wala hayatakuwa. Maneno aliyonitamkia watu juu ya nafsi, yaliyotamkwa juu ya nafsi yangu kuleta uharibifu kwenye maisha yangu hayatasimama wala hayatakuwa. Sema, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa. Leo nimeyabatilisha kwa Jina la Yesu aliye hai. Unanielewa kweli? Ile karatasi yako iko. Madeni na madeni anachukia roho za kudhulumiwa na zinatesa familia yao sana. Mwingine anachukia roho za kutokufaulu kwenye masomo na hicho kitu kinatesa familia yao sana. Leo simama, kata hiyo roho kwa jina la Yesu. Mwingine hataki uchawi, mwingine hataki uganga, mwingine hataki, yani kuna yale maroho unaota usiku, mavitu yanakukimbiza. Nani anaotaga anakimbizwa? Kuwa mwaminifu, leo ni siku yako kufunguliwa, wala usipate shida. Unaotaka unakimbizwa mpaka leo unakataga kuona tu. Unaota unakimbizwa mama. Nani anaota? Hebu nyosha mkono. Yes, moja, mbili. Haya. Nani anaota bado kunyongwa? Uwe mwaminifu na Yesu atakupa taji. Nani anaota ananyongwa? Ananyongwa, anakabwa, anakosa pumzi, anaishiwa pumzi usiku mpaka anakaribia kufa. Na yule mmoja. Haya. Ni nani anaota bado ndoto za kule kwao, kule alikotokea? Yaani anaota sana ndoto za huko wako, unaona? Roho za mafatilizi, wanafuatiliwa. Nani anaota ndoto za kufa au watu waliokufa? Awe ni ndugu, awe ni baba, awe ni mama, awe mjomba, awe shangazi, mtu wa karibu, mtu wa mbali. Nani anaota ndoto za namna hiyo? Yes, unaona hili ni jeshi la wafu. Sasa hapo hiyo unapopiga unasema nakamata lile jeshi, lile jeshi la kipepo, nalikimbiza, nalitoa, jeshi la wafu toka kwa jina la Yesu. Hilo ni jeshi la wafu. Tena wengine wanaotaga wanakula nao, wengine wanaota wanamwambia njoo uje basi, uje basi. Yaani wanamuita wanamwambia kwa nini umebaki hapa bana, uje bana tuje tukaungane huku kifoni. Hebu sema nakataa kuungana kifoni kwa jina la Yesu. Hebu sema jeshi la pepo wabaya toka mbele yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema jeshi la wafu na waondosha, na waondosha, na warushia damu ya Yesu. Jeshi la wafu ondoka mbele yangu, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Baba yangu alipofariki, nilikuwa mchungaji. Nilikuwa mchungaji, nilikuwa bado, nilikuwa niko bado skuli napiga chaka. Nikawa nimepewa taarifa, nakumbuka nilikuwa darasani. Nilikuwa nafundisha statistics, geography kwenye topic ya statistics. Nikawa nimetoka nje nikapewa hiyo taarifa. Nipigia kaka yetu mkubwa. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho no, huyu ni kakangu, sorry. Ilikuwa ni kipindi ambacho wanafunzi wanajiandaa kwa ajili ya mitihani. Kaka yangu alifariki, alipofariki nikapewa hiyo taarifa. Tukaenda tukamzika. Kaja akafa baba, tukaenda tukamzika. Yule aliyekufa juzi juzi wakati tulienda kumzika tukasema baba amefariki. Yeye ndiye aliyeachiwa familia ailee. Wanaye tulimhesabu ni baba yetu kabisa kwa sababu baba aliacha maagizo hizi. Basi baada ya hao watu wawili, baba na ndugu yake na ndugu yangu kufa, wakawa wananitokea. Wananitokea na wananitokea kwa namna mbalimbali. Nashangaa natoka mlimani, nimetoka kuomba. Nikilala usiku naota niko nao, wananisemesha. Wananiambia mbona ukuja tena? Naambia sikuja wapi? Ananiambia tulikubaliana ungekuja. Nawaambia wapi? Nyie? Nikamwambia siku moja baba, nikamwambia wewe si ulishakufa? Akaniambia sijafa bado niko hapa. Ningekuwa nimekufa ungejua. Wako wananitesa, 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 wananitokea, wananitokea, wananitokea. Sasa siku hiyo nikaenda kuomba. Nilikuwa nashughulikia mizimu, nilikuwa na rungu hiyo siku. Nikaenda mlimani. Usiku kucha ilikuwa ni pasua mizimu. Napiga hiyo mizimu kwa imani kwenye mlima. Bwana asifiwe sana. Nikasema nawakomesha. Alafu nikafukuza jeshi la pepo wabaya akiwemo baba yangu na ndugu yangu. Kitokeo cha hapo sijawahi kuwaona wala kusikia sauti yao. Jitenge na jeshi la pepo wabaya. Usiniambie eti kwamba kwa sababu ni ndugu yangu alifariki, unajua ananipa maelekezo, ananiambia. Kwa nini sikuletee maelekezo kwamba ni wapi pesa zipo?
Akwambia kuna hela niliacha milioni 7 nimeichimbia mahali ukaichimbue ukute hapa. Sasa inakutokea tu wanakufukuza. Alafu saa nyingine unakuta wanatokewa watu wanaanza kufukuzwa na watu yani watu waliokufa wanaonekana kama wametoka shambani kulima, ni wachafu sana. Mapepo yanavaa sura za watu. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Ule mzimu wa mtu aliyekufa unaonitokea kuharibu maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, na ufukuza ule mzimu utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Ukimwambia mtu anakuambia huo ni ushamba, nyie mmeokoka, muwe kama watu mliookoka. Kuna wachungaji wanalala kitandani, wanaota wanakabwa, na ametoka kanisani, anakabwa tena mpaka anadondoka chini. Bwana asifiwe sana. Na ni mchungaji. Sasa kama mchungaji anakabwa hajashinda vita ya kwao, sembuse mshirika. Shirika si watamnyonga kabisa. Na watu wengine wanakabwa mpaka wanakufa. Yaani watu wanaamka asubuhi wanakuta mtu alikufa usiku, kumbe alikabwa. Hebu sema mimi sitakufa kwa kunyongwa. Tangaza shetani asikie, mwambie sitakufa kwa kunyongwa kwa jina la Yesu. Hebu sema mizimu mnaonyonga watu, majini yanaonyonga watu, mapepo yanaonyonga watu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Kuna wengine wakilala usiku wanaota wanapasua kuni, wanaota wanabeba mizigo ya kuni, wengine wanaota wanabeba madumu ya maji. Na mpo hapa, lakini ulivyo hapa uko very smart, ila usiku sasa ukishaenda kulala ni msukule wa mtu fulani. Usipokataa kuwa msukule utatumikia mpaka wote vibioni, na umeokoka na ukifa utaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hebu nikuulize swali. Kwani mimi nikiwa mfanyakazi wa huyu nikifa sitakwenda mbinguni kama naishi maisha safi? Sitaenda mbinguni? Lakini huyu atakuwa amenitumia kulima mashamba yake. Na tena hata hiyo siku ambayo natwaliwa naweza kukuta nilikuwa shambani namalizia kipande cha kulima bado sijamaliza, alafu nikatwaliwa. Sio, unanielewa? Sasa mtu aliyechukuliwa msukule anafanywa kuwa mfanyakazi wa mtu. Sasa asubuhi akiamka huyu mtu unakuta jamani nimechoka, nimechoka, anajinyosha kwa sababu jana ilikuwa yani amerudishwa hapo nyuma, amerudishwa hapo ndani kama saa 9, 9:30 hivi, saa 10 hivi, saa 11 kasoro hivi ndio ameletwa hapo akaendelea kulala pale. Lakini watu wakiangalia pale wanaona yuko pale, lakini kumbe yuko msituni anapasua magogo. Hebu sema roho ya usukule, usukule wa ndotoni na ukataa kwa jina la Yesu. Yoyote anayenitumia kwa maslahi yake leo navunja hiyo nira ya kichawi, nira ya kipepo, nira ya kishetani. Leo naikata, leo naipasua, leo naipasua kwa jina la Yesu. Sitakuwa mtumwa tena kwa jina la Yesu. Wale wanaonibebesha kuni, wanaonibebesha maji, wanaonilimisha mashamba, leo achia, leo achia, leo achia kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaachia waje? Wanaachia waachie. Ukiona mwanafamilia alikuwa analaga saa 2 yani au saa 1 na anaamka saa 3 na bado amechoka na bado ana usingizi, ujiulize maswali. Jiulize maswali. Unaenda muamsha na anafungua macho kwa shida, anafunga. Unamwamsha, unamvuta mpaka unamkalisha. Unamwambia wewe bado yuko kwenye usingizi. Hapo kuna kibwengo kipo. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu kuna namna anatumika. Haleluya. Na hajielewi, anahitaji kufunguliwa kiafya. Mtu anatakiwa alale masaa 8, apumzike masaa 8, afanye kazi masaa 8. 8 mara 3 ni 20. Haleluya. Haleluya. Na tunaposema kufanya kazi masaa 8 hakumaanishi sasa unafanya ni kazi la kutoka jasho la kuchoka.
Yaani hata kufagia fagia, kutembea tembea, kufua, kusogeza meza, kufanyaje, zote hizo ni kazi. Masaa 8. Baada ya hapo unatakiwa upumzike masaa 8. Yale masaa 8 ya kupumzika ni yale ambao unakuta unafanya shughuli zako ndogo ndogo, kwa mfano kuomba, kwa mfano kusoma vitabu, kuangalia taarifa ya habari, na kadhalika. Lakini baada ya pale unatakiwa ulale usingizi ambao kiafya unatakiwa usinzie masaa 8. Vinginevyo ni athari ya magonjwa. Sasa fikiria huyu mtu anatakiwa kulala masaa 8, na masaa 8 mtu akilala usingizi ni kwisha kabisa. Ni akiamka hata ukimwambia alale, hata umwekee pesa hapo hataweza kulala. Sasa mtu fikiria amelala saa 1, saa zile kuku zimeingia kwenye banda, na yeye kaenda kitandani, kalala mpaka saa 3 asubuhi, anaamshwa na bado haamki. Kuna mtu hapo? Hamna mtu. Kuna namna anatumiwa, na akiamka sio saa, amechoka, hafai. Na wengine nilikwambia wanachukuliwaga na wachawi, wanaenda kuwakalia kwenye vikao, kwamba wakati anaenda kwenye kikao chake kinafanyikia kule Shangarai chini ya mpapai fulani au chini ya mwembe fulani, anapitia hapo kwa fulani, anasema ngoja nichukue kiti, ngoja nichukue kiti, kwa sababu kwenye kikao kila mtu anakuja na kiti chake. Anakuchukua papo wewe, anaenda na wewe kwenye kikao, ndio unakaliwa pale uko kwenye kikao. Sasa kitu unajua umekaliwa, unasikia unanyonga, unasikia unakabwa, unasikia kifua kinakubana, kumbe umekaliwa. Ile kikao kinaisha saa 9 9 hivi, ndio unatoka, ndio umeachia, ndio kaenda kwao. Kesho tena atakuja tena, kesho kutwa tena. Kuna mtu anakuambia nikilala usiku nateseka sana, kwa sababu alifanywa kigoda. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sawa, kalia jiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi ni mwana wa Mungu, hautanitumia tena kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tunaongea tu hapa kama story, watu wanacheka, lakini watu wana mambo mazito kwenye mioyo yao. Usione hapo. Kuna mtu anasema mimi nikifika usiku, yani naogopa mno. Kwa sababu nikilala nikiamka asubuhi namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu kumekucha, maana sio kwa mateso hayo ya usiku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Namjua mtu wangu alikuwa hawezi kulala usiku. Haleluya. Kuna mtu alikuwa hawezi kulala usiku kabisa. Yaani unalala ukiamka unamkuta yuko macho. Namjua huyo mtu. Ni vita ya kiroho. Lakini baada ya kushinda hata unamuona amekuwa mtu. Bwana asifiwe sana. Hebu sema nakataa mateso ya ulimwengu wa roho. Kuanzia leo yale mateso yanitoke, yaniachie, yanitoke, yaniachie. Nikueleze jambo ambalo sijawahi kukuambia. Huyu mke wangu huyu alikuwa hawezi kulala usiku. Yuko hapa kwa anasema sema asema ni uongo. Alikuwa akilia machozi hayatoki. Unanielewa kweli ninachokwambia? Hivi unafikiriaje mfano kama ni wewe unakaa na mtu alafu saa analia, anakuambia analia hakuna machozi. Utafikiria analia au anakutania? Haleluya. Sorry wife kwa kusema haya hii. Nataka na wengine wafunguliwe kama wapone kabisa kwa jina la Yesu. Hata kuja kwa yaani huyu akiandika shuhuda zake. Yaani sijui maktaba gani itatosha. Sijui. Mungu alikomtoa. Lakini nani alimfunga? Adui shetani. Analia, anasikia uchungu mkali. Anakuambia moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unauma. Yeye alikuwa anaumwaga tu moyo, moyo unamtesa, moyo unamtesa. Kwa hiyo ametengenezewa hata akilia ule machozi yasitoke ili uchungu urudi kwenye moyo. Yaani sasa hivi kitu kidogo tu hata akiona mtu anateseka, anateswa na nguvu za giza, akisikia tu shuhuda hapo anakuta machozi yameshamwagika yamejaa. Kwa sababu anajua anachokisema, anajua anachokipitia huyo anayeshuhudia, anajua, anasikia ule uchungu. Haleluya. Haleluya. Eti sasa hivi na yeye analiaga machozi yanatoka. Eti na yeye sasa hivi analalaga na koroma. Analala na ishia.
Haleluya. Yesu ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema cha kwangu taachia tu shetani. Yaani sema cha kwangu taachia kwa jina la Yesu. Yaani sema cha kwangu taachia. Eti alikuwa akifika mwisho mwezi ile miezi ile ya na dada ile. Anaumwa. Yaani anaumwa mpaka anakuwa yani mpaka yani unakosa tara kama ni wewe uko naye. Lakini sasa hivi nikimuuliza ananiambia hata sikumbukagi tena. Haleluya. Haleluya. Kama alifunguliwa akawa na raha, na wewe kawe na raha kwa jina la Yesu. Mliokuwepo kwenye ushuhuda wa siku zile tumekuja kumshukuru Mungu, wazazi wake waliongea hapa mpaka wakalia. Wakasema jinsi shetani alivyomtesa na jinsi walivyoteseka naye. Lakini leo mimi nashangaa, wala siteseki, nasikia furaha, amekuwa msaidizi wangu. Haleluya. Haleluya. Vita yote alikuwa anapigwa asije akafika hapa alipofika. Lakini ukishafika vita inafanyaje? Unamwambia shetani bye bye bye. Lakini zilipigwa na shetani mpaka ukaza sawa sawa, miaka mitatu ilipost. Lakini leo nasikia furaha na naona fahari. Haleluya. Na yeye hataki mchezo sasa hivi, anaomba sana. Mama, unajisikiaje? Unasikia furaha? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mwingine naye unakuta anapitia teso fulani na ajui anatokaje. Shetani alimfunga kila akifika kwenye tarehe fulani za heshima kwake, basi hizo tarehe zinakuwa yani atamani ifike, maana ni mateso, ni mateso mpaka nalala chini kwenye sakafu. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Pale ulipofunga shetani, leo napafungua kwa jina la Yesu aliye hai. Yale mateso ulioniwekea leo nayaondoa, leo nayaondoa. Wewe shetani uliyelaaniwa na kubebesha mzigo wako mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Unanielewa ninachosema wewe? Unanielewa ninachosema? Nyakati hizo akiwa bado hajakutana na mimi ambaye nilikuwa nimepewa neema kumfungua, alikuwa kuanzia darasa la 5 alishindwa kuendelea. Adui alipigana naye kwa magonjwa, kwa mateso, akawa anasoma kwa shida, mambo yakawa magumu, mambo yakawa magumu, watu wakawa hawamtaki, mambo yakawa magumu, akapita, akapita, akapita. Lakini saa ilipofika akakutana na yule aliyepewa cha kwake, ilikuwa ni chapu na kuondoka. Haleluya. Hebu sema yule aliyepewa asingeweza. Narudia tena. Ningepewa mwingine asingeweza ile vita tuliyopigana. Litaji kupewa jemedari. Haleluya. Haleluya. Nawe ni jemedari wa hiyo familia, sema amina kubwa. Wewe ndio shujaa wao, wewe ndio Daudi wao, wewe ndio mpambanaji wao, yaani wewe ndio bouncer wao. Unielewe vizuri, wewe ndio bouncer wa ile familia. Pamoja na kwamba jinsi ulivyo hivyo na kimwili chako hicho hicho, Mungu anasema hivi, nenda na uwezo wako huu huu kakomboe familia. Umenielewa vizuri? Naomba simama. Kazi inaanza. Sasa karatasi yako imeweka wapi? Weka mbali na wewe, shauri yako. Mimi nakwambia tulikomesha mengi yakakoma. Yaani yakakoma kabisa. Mtu anaweza akasema, pastor unatueleza habari za familia yako kwa sababu wewe si mchungaji. Na ni kweli wewe unaweza, lakini sisi hatuwezi. Nataka nikwambie anayetenda kazi ni Roho Mtakatifu ndani ya kila mtu. Na habagui mtu. Hebu sema Roho Mtakatifu habagui. Hebu inua mikono juu, sema Bwana Yesu, niko tayari tena jioni leo. Nitakase tena kwa damu yako. Unijaze tena uweza wako. Jioni leo niangushe kila ngome, niangushe kila ngome, nibomoe kila kambi, niangushe kila kambi inayotesa familia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho nisiyoitaka, usiyoitaka wewe ndani ya familia leo itaanguka, maana umesema kila pando ambalo hujalipanda wewe Jina la Yesu. Leo nasimama kama wakili, nasimama leo kama hakimu kuhukumu kila roho chafu, kuhukumu kila roho chafu inayotesa familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema ile roho inayotesa familia, nasimama kinyume nayo sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za kiganga, roho za kichawi, leo nasimama kinyume nazo. Roho za mizimu, roho za mashetani, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho zinazozuia ukuu ndani ya familia, leo nasimama kinyume nazo zile roho kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za magonjwa, lama shata kabaye rama shata karabadia libabaye, ninavunja zile roho na madhabahu, ninabomoa sasa, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanafamilia yoyote aliyebeba hatima, aliyebeba baraka kubwa ndani ya familia, leo kwa jina la Yesu, leo nafungua ile hatima, nafungua ile hatima kwa jina la Yesu aliye hai. Sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako ni kitu cha muhimu sana kihitajika kwenye ulimwengu wa roho. Ile mamlaka unaitamka kwa kinywa chako ndiyo inaenda kutenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Yale usiyoyataka kwenye familia, tamka sasa, tamka sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakomesha laana, ninakomesha laana kwa jina la Yesu aliye hai. Laana zinazotembea ndani ya familia, zinazotesa familia kwa jina la Yesu, ninazikomesha kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, narusha moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto kwa jina la Yesu. Ninaurusha moto kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaurusha moto kila mahali, narusha moto kwenye kila eneo, kila eneo ambalo adui analitawala, kila eneo, jina la Yesu. Nateketeza zile roho za kipepo, roho za ulevi, roho za uchawi, roho za uganga, ninaziteketeza kwa moto, moto lao, naamuru moto lao, naamuru moto lao sasa, moto lao na uachilia ndani ya familia, ndani ya familia, ninaachilia moto lao, moto lao kwa jina la Yesu. Nateketeza zile kazi, zile kazi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, fire kwa jina la Yesu aliye hai. Rama baba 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 iba baba iba shaka kaba kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaweka moto, ninaweka moto, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila madhabahu. Tamka kunyunyiza damu ya Yesu kwenye kila madhabahu. Madhabahu zikipigana na familia, madhabahu zinazozuia maendeleo, nyunyiza damu ya Yesu. Tamka kama shujaa, omba kama shujaa. Madhabahu zinazotesa familia, rikapatosho ramba baba baba nashakata baba rikapatekaba ibashatakababa rikamashandarabusaya. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila madhabahu za kichawi, madhabahu za giza, madhabahu za laana, madhabahu za magonjwa. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu sasa ni damu ya Yesu kila mahali, ni damu ya Yesu inapita kwenye miamba, inapita kwenye madhabahu zao, pale walipochinja kondoo, walipomwaga damu ya kuku, walipomwaga damu ya bata, walipomwaga damu ya ndege, walipomwaga damu ya mnyama, damu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, damu ya ndama. Leo nanyunyiza damu ya Yesu pale walipomwaga maziwa, zikapandwa laana, zikapandwa laana, zikatamkwa laana kwa ajili ya familia yangu. Yes, naweka moto leo, nanyunyiza hiyo damu ya Yesu, damu ya mjumbe wa Agano Jipya. Oh, kabababa ibabababa libabababa, matatizo yanayotesa familia ni sasa, ni sasa nateketeza, ni sasa nalipua, ni sasa ninalipua, ninalipua zile kazi za adui ndani ya familia yangu. Can you pray? Can you pray? Can you pray? Omba pale ulipo, omba pale ulipo. Ufalme unavunjika, falme zinavunjika, mamlaka zinavunjika, mamlaka zinavunjika. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Zile mamlaka za giza zianguke sasa, zile mamlaka za kipepo zianguke sasa, zianguke sasa, mamlaka zinazo.
La Yesu, madhabahu, madhabahu, madhabahu za laana, madhabahu za kutokuoa na kuolewa, madhabahu naziangusha kwa jina la Yesu. Ninapindua, ninapindua sasa, ninapindua sasa yale maneno waliyotamka ya kuzuia familia isimiliki, kuzuia familia isiinuke kiuchumi. Leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta kwa jina la Yesu. Rama shatakaba, robo shatakaba, lipa shatakaba, lipa shetekebe, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaona mtu mmoja akitoka kwenye shimo moja. Ninaona kuna mtu anatoka kwenye shimo. Ninaona malaika wa Bwana amekamata mtu akimtoa kwenye shimo, shimo la vizuizi, shimo la vizuizi. Wanasema kwa nini wewe ufanikiwe? Wanasema kwa nini familia ifanikiwe? Naona malaika amekamata mtu, naona malaika amekamata mtu jioni leo kumtoa kwenye shimo, shimo la uharibifu, shimo la ugonjwa, shimo la laana. Naona mtu anatolewa, nafsi ya mtu inatolewa, nafsi ya mtu inatolewa, ndio kwa jina la Yesu aliye hai. Pray, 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 pray. Pray, pray. Omba pale ulipo kwa jina la Yesu. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Omba katika uwepo huu. Omba katika uwepo huu. Ndio, omba, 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 omba. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu aliye hai. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, ndio, ndio. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila utawala wa wachawi, waganga, dawa walizoleta, dawa walizonyunyiza, kafara walizotoa, hirizi walizochimbia, leo nalipua kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu analipua, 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 analipua kazi za kiganga, kazi za kichawi, kwa jina la Yesu nalipua. Natenga, natenga, natenga na maisha yangu, natenga na familia, zile kazi, zile kazi za kiganga, zile kazi za kichawi, nalipua sasa, nalipua sasa, nalipua sasa. Majini yaliyokaa kwenye mikono, majini yaliyokaa kwenye akili, majini yaliyokaa kwenye shingo, majini yaliyokaa kwenye miguu, majini yaliyokaa kwenye kifua, nalipua, nalipua, nalipua. Achia baraka za familia, achia mafanikio ya familia sasa kwa jina la Yesu. Nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto, naharibu kazi zote, naharibu kazi zote za giza right now. Ninateketeza kwa jina la Yesu. Natenga mabaya na familia, natenga mabaya na familia yangu, natenga laana na familia yangu, natenga matatizo na familia yangu sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu anza kuomba juu ya mambo usiyotaka kwenye familia. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa roho za ulevi. Nakataa kuanzia sasa. Nakamata roho za ulevi, majini ya ulevi, nayakamata nayafunga, nayakamata nayafunga kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa roho za kichawi, nakataa roho za kichawi, nakamata majini ya uchawi, nakataa maroho ya uchawi, nayakamata nayafunga, nafunga, nakataa roho za uganga, nakamata roho za uganga, nazifunga, ninazifunga, nakataa roho za kufeli, nakataa roho za kufeli kwenye masomo, nazikamata, nazifunga, nazikamata, nazifunga, roho za kufeli, roho za kufeli, nazikamata, ninazitiisha, ninazifunga sasa kwa jina la Yesu. Hazitainuka tena ndani ya familia, hazitainuka tena ndani ya nyumba yangu, nazifunga, nazitiisha.
Sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu. Rudia tena kwa jina la Yesu. Roho za madeni nimezifuta kwenye familia kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za kudhulumiwa nimezifunga kuanzia leo, hazitainuka tena. Hebu sema kila kilicho cha kwangu, kila kilicho cha familia leo narejesha ndani ya familia, ndani ya himaya yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa yoyote na yakamata, nafunga, na tupa nje ya familia kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za masengenyo zinazoleta mafarakano ndani ya familia nazifunga na tupa nje ya familia kuanzia sasa. Kuanzia sasa narejesha baraka za familia yangu, baraka za nyumba yangu. Narejesha, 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 narejesha hizo baraka zilizoibiwa na shetani. Anza kurejesha kwenye familia, anza kusema narejesha, ninarejesha kazi, ninarejesha ndoa, ninarejesha amani, ninarejesha uzao, ninarejesha fedha kwa jina la Yesu aliye hai. Pray, omba, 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 omba. Narejesha, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninarejesha kwa jina la Yesu. Ninarejesha hizo baraka, hizo baraka za fedha, hizo baraka za uchumi. Ninarejesha sasa, ninarejesha sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Right now, kwa jina la Yesu ninarejesha sasa, ninarejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Roho za kukataliwa, roho za kukataliwa katika maisha yangu, katika familia yangu, leo nazikamata, leo nazifunga. Achia maisha yangu, achia familia, natiisha hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nazifunga, nazitiisha sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Nazifunga sasa, nazitiisha, nazitupa nje ya familia kwa jina la Yesu. Natupa, natupa, natupa roho za kukataliwa sasa. Tupa roho ya kukataliwa. Yes, yes, I don't hear you. Sikusikii. Ndio, tupa, tupa roho ya kukataliwa inayotesa familia. Tupa nje ya familia, tupa nje ya familia. Sio pando la Mungu hilo, ni pando la shetani, ni pando la adui, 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 ni pando la shetani, ni pando la adui. Tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje. Amen. Hebu sema narejesha kibali. Nitazame, nitazame, nitazame. Unajua kuna kitu ambacho unacho na hicho kitu unacho saa nyingine kinakuletea vita. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, nataka kuongea mambo mawili matatu. Kuna watu matajiri sana lakini hawafikii kwa sababu adui anapigana nao na hawajapata mtu wa kuwavusha. Haleluya. Hebu sema yuko wa kunivusha. Hebu sema tena yuko wa kunivusha. Yuko wa kunivusha. Hebu inua mikono juu. Kila kiganja cha mkono kilichotakiwa kushika fedha, kilichotakiwa kumiliki utajiri, na kitamkia damu ya Yesu, damu ya Yesu, yule malaika wa Bwana aliyemgusa Isaya kwa lile koleo la moto alilolichukua kwenye madhabahu ya Mungu, sawasawa na Isaya ile sura ya 6, ninatamka malaika huyo aguse kipawa hicho ulicho nacho, aguse kiganja cha mkono wako, Kwa damu ya Yesu, hicho kiganja kikamiliki fedha, huo mkono ukahesabu fedha kwa jina la Yesu. Na iondoa hali ya ukiwa kwenye mkono, na iondoa hali ya utupu kwenye mikono kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu kwa sababu umetenda sasa. Asante Yesu kwa sababu umefanya. Asante Yesu maana uko mahali hapa ukitenda kazi pamoja nami, katika jina la Yesu sema amen. Sijui kwa nini kila saa ninapoomba nasikiliza mazungumzo fulani fulani. Kijana uliyekaa kule mwisho, njoo. Uliyevaa kofia kichwani, njoo. Uliyegeuka wewe njoo. Wewe njoo. Yes. Wewe pia njoo. Kuna saa unaweza ukaona vitu vikitokea kwenye maisha ya watu na usijue. And unapofika mahali popote ambapo Mungu anafanya kazi ya kuoperate peke yake, anajuaga vitu. Halo, ulishaomba, ulishaimbaga? Unajua kuimba kabisa? Ni mara yako ya kwanza kuja, lakini ulishaimbaga. Praise. Sasa kuna kipawa ulicho nacho hichi cha kuimba, na adui anapigana na wewe sana katika mambo mengi. Kuna mambo mengi haendi vizuri hata kwenye familia na maisha yako, kwa sababu kuna hichi umekibeba cha ufalme wa Mungu. Adui anatamani usikifanye. Kwani unaishi wapi? Huku umekuja kwa muda au upo muda mrefu? Huku kwa muda mrefu. Nisikilize sasa, ili kukusaidia hichi ulicho nacho, kwa sababu Mungu amekupa wewe neema na ni muombaji, lakini hichi kitu cha kuimba ndani yako ndicho Mungu anakitaka zaidi, na adui anapigana na wewe. Adui amefanya jaribio la kutaka kukuua, lakini ameshindwa. Mungu amekuacha kwa sababu unapaswa kumtumikia, lakini pia umebeba baraka za familia. Kila utakapomtumikia Mungu, familia itakwenda sawa sawa. Kuna mambo mengine unayo moyoni mwako na ulikuwa unataka kupata mtu, nasikia maombi yako fulani, unataka Mungu akuongoze kwa mtumishi sahihi au madhabahu sahihi. Haya ni maombi sahihi, lakini hapa ni madhabahu sahihi pia, kama ulivyomuomba Mungu. Lakini angalizo nalokupa ni kwamba usipokazana kufanya cha Mungu, vitu vingi na mipango uliyokuwa nayo itakwama. Kuna mambo yako mengi sana hayaendi vizuri, na umekuwa ukimsihi Mungu sana akusaidie, lakini pia unaombea familia, ukitaka Mungu abadilishe familia, lakini haendi vizuri. Kuna mafuta Yesu alikupa talanta moja ukaenda ukaichimbia. Sijajua ni lakini naona pia kuna roho ya kupingwa pingwa inakuandama mahali maeneo, roho ya kupingwa inakupinga pinga, lakini sasa imefika mahali pake. Wapi ulikuwa unafanya praise and worship? Nini kilitokea ukaacha? Ni story ndefu. Basi kama utakaa hapa muda mrefu na utakaa hapa, utajiunga na timu ya praise ili Mungu akusaidie. Lakini ukiona pia sio kitu, Mungu amekupenda, ndio maana amesema neno. Ukiona sio kitu, well, kuna neno. Mungu akubariki sana. Mtupigie makofi mtu huyu. Nimemaliza. Nenda kae. Utatafuta muda wako, utaniambia habari yako. Habari yako? Upo sawa? Karibu sana. Ukiambiwa uombewe kichwa au tumbo, utachagua uombewe nini? Correct.
Ulishasikiaga watu matajiri sana ambao vya thamani sana na wanaotamaniwa na watu. Wewe una hii roho, lakini vitu havifunguki. I see. Ninaona kitu kikubwa sana mbele yako kinaso. It's like uko kwenye ofisi ya fedha inayofanya transaction, miamala ya fedha. Lakini kwa nini uko hapa? Rudia tena, hebu tusaidie maiki tafadhali. Najua tunapozungumza hapa we need confirmation. Roho Mtakatifu huwa hajawahi kukosea akitaka kumsaidia mtu. Unasema ni kitu ulikuwa unatamani sana, kitu unapenda sana. My God, haya. Basi hapa tunaweza tusisikie basi wengine. Hebu sogea hapo tuambie, maana ile inaletwa moyoni kidogo. Ulikuwa unapenda?
Yaani katika kitu ambacho nilikuwa natamani, yani matamanio yangu makubwa na kitu ambacho naona yani nikikaa mwenyewe katika fikra yani nawazaga yani kuna biashara ambazo nikiwaza yani naziwaza kwa ukubwa sana, yani nitafika mbali nikifanya hivi, au kuna vitu ambavyo nahisi kabisa nikivigusa hivi nitafika mbali, lakini yani nianzie wapi?
Lililokaa moyoni ni jambo gani?
Yani
Unalolitaka zaidi nini?
transaction, yani biashara, yani ni vitu ambavyo
Transaction, mambo ya fedha. Upigie Yesu makofi yako mazuri. Ndicho nachokiona. Ninaona uko kwenye ofisi, lakini sijui kwa nini uko hapa, kwa sababu bado hujafika kwenye ofisi. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa udhibitisho huu. Anaenda kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo ukiwaza vitu unawaza kwa ukubwa sana.
naweza nikawa nawaza vitu, yani nikikaa mwenyewe waza vitu yani naviona kabisa nimesha kwenye akili yangu niko mbali sana, lakini katika uhalisia wa maisha niko nyuma.
Kwa ukubwa hakuna.
Yani hata nikitaka kufanya hivi, nikipiga hatua kwenye maisha yangu kidogo tu, kama ni watu wananiuliza hivi, inatokea setback ambayo yani ni automatic, narudi nyuma hivi, kama nimepiga hatua moja mbele narudi 10 nyuma.
Usilie. Pole pole. Yesu yuko kwa ajili ya kukusaidia. Sogea hapa. Una hela ya kuanza biashara au huna? Haya. Baba Mungu, nakushukuru. Moyo wa mtoto wako huyu, wewe ndio umenifunulia siri hii, usiyefichwa jambo lolote. Nami natangaza kufungua rasmi milango kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo biashara ya fedha. Nampeleka kwa jina la Yesu kwenye ofisi. Nenda kuanzia leo na uwezo wako huu ulionao wa kuomba. Mungu ameandaa mlango kwa ajili ya fedha, atainua mtu kukuletea mtaji katika jina la Yesu. Pokea na ikawe kwako. Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Amen. Simama. Kamata tumbo lako. Kamata tumbo lako. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya tumbo hili. Lile agano kupitia chakula kile alicholishwa ndotoni, roho ikamuingia ikidai hata za leo watoto wahubiri wa injili na waimbaji. Mchawi akasema mtu huyu ni mkuu katika uzao, akasema hatafika, akasema amekuwa mara nyingi akiomba na kuombea wengine na kukumbuka ndoa za wengine, lakini atateseka. Adui leo Bwana amekunyang'anya hiyo mamlaka kwa jina la Yesu. Maumivu yako ya tumbo yakomeshwe kuanzia leo na ukawe mzima in Jesus mighty name. Pokea neema mpya ya kwenda kufanikiwa, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Nisikilize vizuri. Mungu atakuinulia mtu alafu atakusaidia.
Ila sasa hivi nimekuona ukijaribu kutafuta tafuta maombi maeneo mbalimbali. I see unaondoka, unaenda huku, unaenda kule, unaenda kule, unatafuta Mungu. Ni kweli Mungu anataka uwe na utulivu ili ubarikiwe. Utaweza kujichanganya ukaingia kwenye madhabahu ambazo sio salama na then utapenya. Lakini pia una kitu cha kumtumikia Mungu. Sijajua katika nafasi gani Mungu atanisaidia, nitajua. Lakini ninakuona mahali fulani ukiwa unaomba sana. Anyway, simalizie kila kitu. Achia. Mpe Yesu makofi ya utukufu kwa ajili yake. Karibu sana, Mungu atakutetea. Mlango umefunguka. Wewe mwenyewe uamue uondoke au ubaki hapa, wewe mwenyewe utaamua. Wewe sina neno na wewe. Wewe ukienda ni sawa, ukibaki ni sawa, lakini baraka zako nyingi pia Mungu anaweza kuzifungua ukiwa hapa. Mungu akubariki. Bye bye. Mpigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi yako mazuri sana. Pigie Yesu makofi yako mazuri sana. Habari ya kwako? Njoo sogea. Sogea. Yes. Habari ya kwako? Upo sawa eh? Hivi Mungu ni Mungu wa watu wote, wa Kristo na wasio wa Kristo. Na ni Mungu pia wa wenye dini na wasiokuwa na dini. Jina lako nani? Nani? Helena. Unamtafuta Mungu akusaidie katika maisha yako. Ulikuwa unataka uombewe nini hasa? Kwa sababu naona hitaji lako unataka Mungu akusaidie kwenye maisha yako. Unataka Mungu akusaidie nini? Nini hicho unachotaka Mungu akusaidie au ni cha siri? Kwenye familia yako. Unaweza kufunga siku tatu. Unaweza kufunga siku tatu. Maombi ya kufunga kwani? Maombi ya kufunga? Haya kanisani. Sasa ukimaliza kuna maombi ya siku tatu yako binafsi na familia. Nani anajua kupika chakula? Hebu mpungie mkono hapo ulipo. Anajua kupika chakula? Anajua kupika? Anajua kupika? Haya, sawa sawa. Unasoma nini? Unasoma kwani? Sawa. Sasa una neema kubwa sana kwenye biashara. Lakini cha ajabu sana, unaweza usiamini hichi ninachokwambia, lakini ninaona una neema kwenye eneo la kuwa na kitu kama hoteli. Hoteli itafanya vizuri sana, utapata pesa. Una ndoto ya kuwa nani? Sawa. Unataka uwe mwalimu na unaamini unaweza kufundisha kabisa. Okay, unasoma wapi kwa sasa? Hujawahi kusoma.
Nimewahi, sasa hivi sasa.
Ilitokea shida. Sawa. Sasa Mungu atafungua mlango mwingine, lakini trust what I'm telling you. Kipawa cha biashara unacho, na biashara ya vitu vya kula kula sana, utapata pesa nyingi sana. Unaweza ukaidharau ukaiona ndogo, lakini itakupa utajiri mkubwa. Njoo nikuombe. Baba wa mbingu na nchi, natamka neema yako juu ya mtoto huyu ambaye anatamani kuendelea na masomo akawa mwalimu. Na wewe hujawahi kushindwa na jambo lolote. Fungua mlango kwa ajili yake, natamka barikiwe, inuke na biashara yote atakayogusa aone mkono wako, katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Njoo. Mama yako yuko wapi? Wapi huko? King'ori.
Sasa nasikia Mungu akiniambia tangu tukiwa hapa, nasikia Mungu akiniambia familia iombewe, lakini aombewe mama zaidi. Sijajua nini kitu Mungu anataka kufanya kwa mama, lakini you need to pray for your mom. Unaitwa nani?
I think.
Mama ana shida gani? Hamna. Mungu anataka umuombe mama. Yamkini kuna kitu Mungu anataka kufanya. I don't know. Sijui. Labda anataka kumuinua zaidi au kumfanikisha au kufungulia mlango. Mungu amekupa neema umuombe. Umefunga? Endelea kumwombea. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa wewe bwana mkubwa, hebu sogea hapa tena. Inua mikono juu. Umeshajua unataka kuwa nani kwenye maisha yako? Unataka kuwa nani? Unajua watoto wa sasa bwana. Naona engineer alafu ananiambia, namuuliza umeshajua unataka kuwa nani? Akaniambia ndio. Nani? Engineer. Sasa nifanyeje? Niombe au niache? Bwana mkubwa, nimwache au nimwombee? Baba, katika jina la Yesu, mbegu hii ya engineer haitakufa, itaota na kuzaa. Nenda ukasome, ufanye vizuri katika masomo yako yote, hasa ya kisayansi. Mungu akawe pamoja na wewe kukuwezesha katika masomo yote yatakayokufikisha kwenye uinjinia. Amen.